Sana pamoja sana.
Naitwa Alkaida Abbas Abdallah, ni afisa habari msaidizi wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Kama afisa habari msaidizi wa kamati ya Roho Mbaya, sisi kama kamati ya Roho Mbaya tuliweza kutoa gari mbili kuelekea mjini Sumbawanga, na tulipofika Sumbawanga tulifika siku moja kabla ya siku moja kabla ya tukio lenyewe husika. Kwa hiyo tuliweza kushiriki hafla za hapa na pale mjini Sumbawanga, na hata tukiwa tuko njiani tuliweza kutembelea hifadhi ya taifa ya Mikumi. Tulienjoy vitu vingi. Kwa hiyo tulifanya utalii wa ndani kwa ndani kwanza. Dereva Gift Rema wa KRM, kamati ya Roho Mbaya.
Utalii wa ndani yani Tanzania ndo yetu. Mje Mikumi, mje mtembelee wanyama kama wote huko. Kamati ya Roho Mbaya sisi tumemaliza, afu ndo tunaenda Sumbawanga. Kwaona nyinyi mje mpite humu muingie muangalie. Sio wazungu tu wanakuja, nyinyi mko nyumbani hapa mnashindwa kuja.
Na tukiacha hilo tunafuata kile ambacho kilitupeleka sisi mjini Sumbawanga, dhidi Simba dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo nafikiri wote tunajua kilichotokea baada ya sisi Simba kupoteza kwa bao moja dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo haukuwa fair, yani haukuwa sehemu ya fair play kabisa. Tuseme refa wa mchezo hakuwa sehemu kabisa ya mchezo kabisa, alichezesha jinsi anavyojua yeye. Simba ni timu kubwa, hasa kama vile tunavyosema kingine kwamba kukosekana kwa mafuadi wetu imekuwa kama vile ni chachu ya sisi kupoteza, kwa sababu ukiangalia wachezaji saba wa first 11 wa Simba hawakuwa sehemu ya ule mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club mjini Sumbawanga. Nashukuru viongozi wa Mafinga baada ya kutuona sisi tuliweza kufika pale kwa tembea tawi lao, tukabadilishana mawazo ya hapa na pale, tuwashukuru sana. Na baada ya hapo kipindi tunarejea jijini Dar es Salaam, tuliweza kupata mwaliko na wenzetu ambao wako Ilala, Ukonga Mazizini. Walitualika pale tukaweza kuongea nao pia, hafla yao ilikuwa ni nzuri sana. Hasa pia walipenda sana jinsi tunavyojitoa sisi kama kamati ya Roho Mbaya kushawishi watu waje mchezoni. Sisi tuna
Kwanza nawashukuru sana Ngurumo za Radi Ukonga Mazizini kwa ukarimu wenu. Ni kitu ambacho mnakifanya ambacho hata Simba nguvu moja ni mnaonesha kwa vitendo.
Simba imetuunganisha tuwe kitu kimoja na tujenge nyumba moja, tusigombanie vitu. Kamati ya Roho Mbaya imekuja kivingine. Kuna matawi ambao wao walikuwa wanajiona kama vile wao ndio wao, Simba ndio yao. Mpaka sasa hivi hayo matawi yapo, hayana desturi ya kutembelea matawi kama haya. Hauwezi ukawapelekea kwamba na jambo langu hili nisaidieni, zaidi ya kutengeneza chuki, husda, ila imradi nyie msiendelee. Tuviondoe hivi vitu ndugu zanguni, tuvitoe ndani ya nafsi zetu. Simba imetumia nguvu kubwa sana kujibrandi hadi hapa tulipofikia. Msemaji wetu Manara anapotumia ile nguvu, basi na sisi tushawishike, twende. Taka kila mwana Simba ambaye hana uwezo na ambaye hana uwezo aenda kashabikie Simba, usibaki nyumbani. Inapokuja swala la labda ni punguzo la bei, mtu asianze kusema sijui nini kamati ya Roho Mbaya wanafanya nini. Wajiulize wao wanakosea wapi na kamati ya Roho Mbaya wanafanya nini na wanaweza vipi, ili mradi kwamba kwa nini waweke kima cha chini cha bei alafu wanaweza kutoa gari mbili gari tatu. Kwa hiyo na wenzetu na wao pia wajipange ili waweze kufikia malengo kama waliofikia kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club. Tunatuma tu kwamba salamu ziwafikie watani zetu wa jadi ambao wao wanajiona kama vile wanaongoza ligi, ila hiyo ni baiskeli ya miti. Wenyewe wenye ligi yetu tunakuja.